Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatan min alsinatina yafqahu al-ghayru qawluna wa ba'd. Ahibati fillah, wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasia wa Nabii, wasia wa Jibril alayhi salam kwa Mtume, ya kwanza ilikuwa nini? Ya kwanza ilikuwa nini? Ish ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi unavyotaka ujue utakufa. Muhimu ahibati fillah, muhimu si kwamba ujue wewe utakufa, lazima kila mmoja atakufa. Na muhimu si ujue wewe utakufa lini, la, muhimu ni ufe wakati Allah amefanya nini. Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullah katika tafsiri yake ana tafsiri aya alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm, wale walioamini na hawajakuwa ni wenye kuunganisha na imani yao nini, dhulma na kumkosea Allah na kufanya shirki. Faawrada Ibn Kathir alayhi rahmatullah fi tafsiri qissa tarifa. Ibn Kathir katika tafsiri yake akapokea na kuweka kisa ambayo kwamba ni muhimu sana iliyotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam siku moja kuna mtu alikuwa anapita njiani, ako na ngamia wake, ako juu ya ngamia yopita njiani, huku anamuona nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, allimni mimma allamaka Allah, nifundishe kile ambacho kwamba Mola wako amekufundisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia akamwambia, atu'minu billahi rabba wa bi Muhammadin nabiyya wa tusalli wa tasum wa tahujj baitillahi alharam, je, wa tu'ti zaka. Akamwambia, je, wamwamini Allah, wamwamini mtume wake Muhammad, wasali sala tano, utatoa zaka, utaenda kufanya hija katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala al-Kaaba? Yule mtu akasema, aqrartu ya Rasulullah, nimekubali ewe mtume wa Allah, nitaifanya. Pale pale asema, na mguu wa yule ngamia ikaingia katika shimo, na yule mtu akaanguka nyuma nyuma, kuanzia na kisogo chake na mgongo wake, akaanguka akafanya nini? Akafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaangalia masahaba wake akawaambia, man arada an yanzura ila alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin falyanzur ila hadha ar-rajul. Yeyote ambaye kwamba ataka kuona mtu ambaye kwamba katika wale Allah amewataja katika Qur'an wameamini na hawajafanya talbis katika imani yao kufanya maasi machafu na shirki, basi amwangalie huyo mtu amekufa huko amemwamini nani? Allah tabaraka wa taala. Ahibati fillah, Umar ibn Abd al-Aziz Amir al-Mu'minin, siku moja anapita njiani na kikosi chake. Kawaida rais akitembea, si anatembea na escort yake? Alikuwa na escort yake, mawaziri kina nani. Fa Amir al-Mu'minin akapita makaburi, akashuka akaingia katika makaburi, huku anamuuliza wale mawaziri na wale bodyguards wake, ila aina ya Amir al-Mu'minin, waenda wapi ya Amir al-Mu'minin? Akasema ila al-maqbara, naenda katika makaburi. Wakamwacha akaenda katika makaburi, akaiangalia makaburi, akasema ataitu al-qubura fanadaituha, nimekuja katika makaburi nikaanza kuitana, aina al-mu'azzam wal-muhtaqar, ako wapi yule ambaye kwamba alikuwa akipewa cheo, ako wapi yule ambaye kwamba alikuwa akisemwa, ako wapi yule ambaye kwamba alikuwa tajiri duniani, wa aina almuhtaqar, na yule ambaye kwamba alikuwa akidharauliwa, alikuwa si kitu duniani, alikuwa he was being looked down upon, he was nothing in this world, ako wapi? Tafanau jami'an fama mukhbirun wamatu jami'an wamata alkhabar, wote wamekuwa sawa, hakuna mtu wa kuhadithia, na wote wamekufa na habari zao zimekufa. Utakusanya pesa, utakusanya mali, utapata cheo utakayopata duniani, Muhimu tu tunasema kwamba mimi nikifa nifanye nini? Angalau niache athari. Ndugu yangu, kumbuka, ukifa utasahaulika. Ukifa mambo yako yanafanya nini? Yanakufa na wewe. Hakuna anayekukumbuka. Wote wamekufa na habari zao zafanya. Kisha akasema faya saili an unasin madhaw, ewe mwenye kuniuliza kuhusiana na watu waliokufa, ama laka fima madha mu'tabar, je, huchukui ibra, huchukui mazingatio kwa wale ambao kwamba wamekufa? Kisha akasema almusannif, fajatha ila rukbatayhi wa baka rahimahullah, akaanguka kwa magoti yake mawili Umar ibn Abdul Aziz, akaanza kufanya nini? Akaanza kutoa machozi. Ahibati fillah, ujue ya kwamba ukifa hapa duniani utaingia katika kaburi, na kaburi maswali utakayoulizwa ni mangapi? Matatu. Nani Mola wako, si ndio? Nani mtume wako? Na ni lipi dini yako? Mambo matatu. Ukipasi hiyo exam, mashaallah, itakuwa ima watu wawili. Uko katika kaburi ukaulizwa man rabbuk, nani mola wako? Rabbi Allah, mola wangu ni Allah. Very easy. Ma dinuk, dini yako ambayo kwamba tulikupa ni gani? Dini ya Islam, dini yangu ni Uislamu. Man nabiyuk, man hadha arrajul alladhi arsalnahu ilayk, nani huyu mwanamume ambaye kwamba tulimtumiliza? Nani mtume wako? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imma ukijibu hivyo, basi utakuwa katika wale ambao kwamba watajiwa mbele yao ataonekana mtu ambaye kwamba yajiu bil khair, anakuja mtu ambaye kwamba uso wake unameremeta, uso wake unatoa nuru, amevaa nguo nzuri. Uko katika kaburi yako umejibu yale maswali, anakuja mtu ambaye kwamba anatoa nuru uso wake, amevaa vizuri, ni mtu mrembo, masha Allah, handsome. Man ant, utauliza, araka tajiu bil khair, na kuona unakuja na khairi, nani wewe? Atakwambia ana amaluka salih, mimi ni amali yako nzuri. Kisha hapo utakuwa ni mwenye kusema nini? Ya Rab aqim saa, ewe Allah simamisha wakati. Ama ahibati fillah, utakuwa yule mtu ambaye kwamba anaulizwa man rabbuk, nani mola wako? Anapigwa nyundo. Nani mtume wako? Anapigwa nyundo. Nipi dini yako? Anapigwa. Kisha anaona mtu ambaye kwamba uso wake ni mwovu, uso very ugly, amevaa nguo ambazo kwamba zimeraruka, anakuja na harufu ambayo kwamba ni mbaya. Atamuuliza man ant, nani wewe? Atamwambia ana amaluka alkhabith kadat an takuna jabalan fasarat rajul, mimi ni amali yako mbaya, ilikuwa iende ikawa ni jabali, maovu yako na maasi zako, Allah akakufanyia wema ukafa haraka ikawa ni mwanamume. Huyo mtu atakuwa ni mwenye kusema ya Rab la tuqim saa, ewe Allah usisimamishe wakati. Nataka kwa ufupi nimalizie kwa wasia wa Jibril ya mwisho, nayo ni wasia ambao kidogo ningependa nigusie. Wasia alimuhusia Mtume akamwambia, ewe Muhammad, na ujue cheo chako na heshima yako iko katika kujitakasa na watu, uwe mbali na mali ya, yani kile ambacho kwamba kiko kwa mkono wa watu. Staghni anin nas, wewe jitakase na watu, usiwe siku moja kile kilicho kwa mkono wa mtu. Omba Allah, ya Rab, usinifanye mtu ambaye kwamba ni mwenye haja cha kile ambacho kwamba kiko kwa mkono wa binadamu. Binadamu, ahibati fillah, kumwomba kwake shekhi ni mtihani. Kumwomba kwake ni mtihani. Muombe nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo mshairi asema, Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu la tas'alanna bunayya adama hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu. Allah hukasirika pindi unapoacha kumwomba.
Binadamu hukasirika pindi unafanya nini? Unamuomba. Ndo hali ya binadamu. Jaribu umsumbue mara ya kwanza, wampigia simu, wamuomba, atashika simu yako, atakusikiliza. Wahitaji hili, atakupa. Mara ya pili atakupa, mara ya tatu atakupa, mara ya nne tafa shekh, huu yake mambo yake too much man. Wampigia, wapiga masimu, wapiga masimu, siku ya mwisho wasikia simu ni line busy, kumbe maskini ushablokiwa kitambo, ushablokiwa kitambo. Lakini waona mtihani kubeba mkono wako kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini uko na ile hamu na ile mbio ya kumwendea binadamu ofisi zake na kuenda kila wakati umfuate tu binadamu. Aliyempa huyu binadamu hawezi kupa wewe? Waislamu, aliyempea huyu binadamu hawezi kupa wewe? Sasa ya nini umwendee huyu binadamu? Ni kwa ajili ya jambo moja Waislamu, na sababu nimekuja kugundua ni hili. Ni Waislamu tunajipa sifa kwamba sisi ni Waislamu, but tumekuwa ni Waislamu jina. Tumekosa jambo ambalo kwamba ni kubwa, nalo ni nini? At-tawakkul, kumtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tawakkul si kusema kwa mdomo, la. Tawakkul ni kwa vitendo vyako. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, yote mwenye kumtegemea Allah amemtosheleza, huhitaji mtu mwingine. Namalizia ikhwati fillah kwa maneno ya Imam Ahmad alayhi rahmatullah. Ameulizwa, ya Imam Ahmad, ma maana tawakkul, nini maana ya tawakkul? Akasema at-tawakkul qat'u al-qalbi 'anil khalq, ni kukata. Tawakkul maanake ni kukata moyo wako kutokana na wanadamu, ujitosheleze. You don't need any human being. Kwa sababu yoyote Allah asikufanye qat'u al-khalqi qalbi 'anil khalq, kukata moyo wako kwa viumbe. Thumma su'il alayhi rahmatullah, kisha akaulizwa, walimadha tadhhabu lihadha, mbona out of all definitions that came on tawakkul, why did you choose this particular definition? Mbona ulichagua hii maana ya tawakkul out of all other definitions? Akasema Nabiillahi Ibrahim alayhi salam lamma rumiya ila alminjaniq, alipokuwa Ibrahim alayhi salam ametupwa katika moto. Si twajua kisa ya Ibrahim alayhi salam kutupwa kwa moto, sio? Alipotupwa kwa moto na yupo juu ya hewa na anaangushwa katika moto, jaa ilayhi malak, alijiwa na malaika, alijiwa na malaika mmoja, akamwambia Ibrahim, alaka haja? Ewe Ibrahim, una haja, una ombi? Do you need anything that I can do for you? Uko katika hali mbaya, unawekwa katika moto. Ibrahim alayhi salam akajibu nini? Akamwambia, ilaika fala, kama haja yangu ipo kwako na mwenye kutimiza ni wewe malaika, basi mimi sina haja na sitaki usaidizi wako. Wa amma ila Allah fala, lakini kama ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala ninayo haja. Allah akasema nini? Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi, si baridi peke yake, iliyo na usalama. Kwa ajili baridi wakati mwingine unaumiza, ndipo tunavaa majacket, tunavaa mashal, si ndio? Wakati mwingine unaumiza baridi, sio? Akaambia kuwa na ubaridi ambao kwamba una usalama. Ahibati fillah, babake Ibrahim alayhi salam, pindi Al-Hafidh Ibn Kathir aitoa katika tafsiri yake katika aya ya kuchomwa Nabii Llahi Ibrahim alayhi salam, akasema lamma qadha Ibrahim alayhi salam 30 layla, alipokuwa Nabii Llahi Ibrahim 30 nights, usiku 30 katika ile moto na haukumchoma, alikuja nani? Alikuja baba yake Ibrahim alayhi salam, akamwambia ya Ibrahim, 30 laila, usiku 30 hujachomeka, Bal anasema Ibn Kathir alayhi rahmatullah, imekuja katika vitabu vya qisas na athar ya kwamba ile moto pembezoni mwake, yaliyokuwa pembezoni mwake zimechomeka, vitu vilivyokuwa kando vimechomeka, bal imefika had zilivyokuwa zimechomeka, no one can reach Ibrahim alayhi salam and Ibrahim cannot reach anyone out of the fire. Hakuna mtu anaweza mfikia Ibrahim na Ibrahim hawezi fikia watu wake nje ya moto. Babake akamwambia, ya Ibrahim, haya yote katika hii moto hujachomeka? Kisha akamwambia nini? Ya Ibrahim, ni'ma rabbu rabbak. Ewe Ibrahim, ni'ma rabbu rabbak, wallahi ni'ma mola ni mola wako, the best Lord, the best God nani? Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, tumwelekee nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Pindi ukiamini hiyo ikaingia kwa moyo wako, huhitaji binadamu yoyote, awe ni mkubwa awe ni mdogo, awe ni mheshimiwa awe si mheshimiwa, awe ana pesa hana pesa, unajua mola wako ni nani? Allah tabaraka wa taala. Ahibati fillah, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuonyeshe ya haki kuwa ni haki na tuyafuate, na ya batil kuwa ni batil na tuepukane nayo. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman wa aslih lana ilahana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain innaka waliyyu dhalik wal qadiru alayh. Wa salli allahumma wa sallim ala 'abdika wa rasulik nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.